Habari, mambo vipi? Ni SimuNzuri.com kwa mara nyingine. Mwaka wa 2024 kuna mabalaa mengi sana ya simu ambayo yameibuka kutoka kwenye makampuni makubwa, na hivi karibuni pia tunatarajia toleo jingine kubwa kubwa zaidi kutoka kwa Apple, toleo ambalo linatarajiwa kuwa na features mbalimbali za artificial intelligence. Sasa kuna huyu mwamba kutoka Marekani, kampuni ya Google ambayo huwa inatengeneza simu za Google Pixel, imetoa simu kama nne hivi kama sijakosea, simu kama nne hivi ambazo zimetoka mwaka huu. Hizi simu zote ni mpya. Kwa matoleo yanatofautiana kwa kiasi fulani kimuundo na baadhi ya vitu, ila software ambayo ni Android kwa kiasi fulani inafanana na zile features za akili bandia, kwa Kiingereza inafahamika kama artificial intelligence, zinapatikana zote kwenye hizi simu. E bwana, hizo feature za artificial intelligence ama hivyo vitu vya artificial intelligence ndio vinavyoleta upekee na utofauti sana katika hizi simu. Yaani utaona alafu utagundua itakufaa kwa namna kubwa sana na utaelewa kwa nini hii simu zimekuja zikiwa na bei kubwa. Simu ambazo zimetoka kwa mwaka huu kutoka kwa Google, ya kwanza inaitwa Google Pixel 9. Hii ndio ina bei ndogo zaidi kuliko zingine. Ya pili ni Google Pixel 9 Pro, ya tatu ni Google Pixel 9 Pro XL na ya mwisho ni Google Pixel 9 Pro Fold. Sasa tuangalie moja baada ya nyingine. Tukianza na simu ya Google Pixel 9, bei yake ni 2,500,000 ikiwa na ukubwa wa GB 128 na RAM ya GB 12. Hii ni Google Pixel yenye urefu mdogo wa inchi 6.3. Kwa mtu ambaye hapendi kubeba simu kubwa, hii inaweza inamfaa kwa sababu ni portable sana na ukibeba unahisi kama hujabeba kitu hivi. Utendaji wake ni mzuri kwani ina chip ya Tensor G4, ina jumla ya kamera mbili zinazoweza kurekodi video za 4K. Kabla tujaendelea, nataka nizungumzie kitu kinaitwa Tensor G4. Tensor G4 hii ni processor ambayo inatengenezwa na Google wenyewe, imekuja na maboresho tofauti na zile Tensor G3. Kwa utendaji wake ni mkubwa na ni mzuri sana, hata kwa wale wapenzi ambao wanapenda kucheza magame ama kufanya kazi kubwa kubwa kwenye simu kama kuedit videos. Hii simu kwa kutumia processor yake itaweza tu kukupa huduma ambayo wewe unahitaji. Kamera yake ni nzuri na zipo mbili, zinaweza kurekodi video za 4K kama nilivyotangulia kusema. Kioo chake nikimaanisha skrini ni cha aina ya OLED chenye refresh rate ya 120 na teknolojia ya HDR 10+. Kama hujui HDR 10+ kazi yake ni nini? HDR kazi yake inaongeza kina cha rangi, yani skrini inakuwa na uwezo mkubwa wa kuonyesha rangi tofauti tofauti na ambazo zinajaribu kusimulate ama kuwa na mfanano mkubwa wa vitu vinavyoonekana katika mazingira yake halisi. Betri yake sio kubwa sana, ila ni kubwa na inaweza kukaa na chaji kwa takriban masaa 11 kwa sababu ina ukubwa wa miliampia hawa 4700. Simu ya pili ni hii Google Pixel 9 Pro. Bei ya Google Pixel 9 Pro kwa Tanzania ni 3,200,000. Sishangae ndo bei hizo za simu mpya kutoka makampuni ya Marekani, kwa sababu wanakuwa wanalenga kwa watumiaji wenye kipato cha kati, na pia ubora wa simu unakuwa ni mkubwa sana, huwezi kulinganisha na simu za madaraja ya kati ama ya chini. Kwa bei ndio hivyo zinakuwa ni kubwa. Hii ni ile yenye ukubwa wa memory wa GB 128 na RAM yake na GB 16. Google Pixel 9 Pro na yenyewe urefu wake ni inchi 6.3, ni portable, ina support charge ya wati 27, hivyo bei yake ya miliampia hawa 4700 inajaa kwa muda mfupi tu. Ina kioo cha LTPO OLED ambacho kina faida ya kudhibiti refresh rate kulingana na aina ya matumizi wakati unaitumia hiyo simu. Hii simu ina kamera tatu ambapo kamera mbili zina megapixel 48 na nyingine ina megapixel 50. Inapewa nguvu pia na processor ya Google Tensor G4. Na simu ya tatu Google Pixel 9 Pro XL, hii bei yake ni shilingi 300,000 na 3,700,000. Ina ukubwa wa memory ya GB 256 na RAM ya GB 16. Hii ndio simu ndefu zaidi kati ya hizi ambazo zimetangulia, kwani ina urefu wa inchi 6.8 na kamera zake zipo tatu, moja ina megapixel 50 na zingine zina megapixel 48. Ina rekodi hadi video za 8K ambazo zinakuwa na uangavu mkubwa sana. Betri yake ni kubwa, ina miliampia hawa 5050, inakaa na chaji kwa takriban masaa 12 ukiwa unaitumia kwenye intaneti muda wote. Na toleo ambalo lilitoka la mwisho mwaka huu kutoka Google Pixel, kutoka kampuni ya Google, ni hizi simu za kujikunja zinaitwa Fold. Hii inaitwa Google Pixel 9 Pro Fold. Hii unaweza ukaikunjua ikawa kama kishikwambi, ukaikunja inakuwa na screen pande zote mbili, kwa hiyo inakuwa ni pana sana na pia ina urefu kiasi fulani. Bei ya Google Pixel 9 Pro Fold inauzwa shilingi milioni 8 ikiwa na ukubwa wa GB 256, RAM GB 16. Wakati mwingine inabidi unataja bei alafu inakuwa inafurahisha ama kuchekesha, sababu bei inakuwa ni kubwa sana. Hii bei unaweza ukaanza ujenzi, unaweza ukanunua kiwanja na ukaanza ujenzi ukajenga nyumba, lakini kama una pesa ya kutosha unaweza ukanunua kwa sababu inakupa screen kubwa tena yenye ubora mzuri sana. Kama unavyojua vioo vya OLED huwa vinaonyesha vitu kwa ustadi mkubwa sana, lakini elewa tu ni kwamba hii inakuwa inamlenga mtu mwenye kipato kikubwa. Kama hauna kipato kikubwa, sidhani kama unaweza ukatoa milioni 8 kununua simu. Katika utendaji na kamera ya simu ina ufanano tu na simu ambazo zimetangulia. Tena Pixel 9 Pro na XL zina kamera kubwa zaidi kwa bahati mbaya. Utofauti wa bei unasababishwa na muundo wa simu kuwa kubwa na kujikunja kwenye kioo kipana. Tena kioo chenyewe ni cha LTPO OLED ambavyo vina ubora mkubwa sana na gharama kubwa pia. Kwa leo ngoja tuishie hapa mpaka nyakati zijazo tutaendelea na kukuletea taarifa mbalimbali za simu na uchambuzi wa simu zingine. Tunaomba usubscribe kwa sababu video tunazoposti kwenye channel yetu zinaelezea kinaga ubaga vitu vya kutazama wakati ama kabla ya kununua simu. Utaepuka kununua simu mbaya ama yenye ubora hafifu na utaepuka kutapeliwa ama kununua simu fake. Subscribe sasa upate ufahamu na utaalamu kuhusu simu. Chao.